Refresh.
Recently, kama utakuwa una recall, kuna tukio ambalo lilitokea na kuwagusa wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava, lakini entertainment industry kwa ujumla, kuhusu kifo cha dancer Ima ambaye amefanya kazi na wasanii wengi wakubwa enzi za uhai wake. And today tunaye one of the best choreographers na mwanamuziki kutoka industry ya Bongo Flava, na mzungumzia MSAMI, ambaye amezungumza on Refresh kuhusu issue ya madansa kuchukuliwa poa, and this is what he had to say.
Dance ina nguvu kubwa sana na wasanii wengi tunaona wanategemea dancing kwenye performance zao, lakini kitu kikubwa ni watu ku appreciate kile ambacho wanafanya madansa na kukipa thamani. Hicho ndo kitu kikubwa sana, kwa sababu kazi ambayo wanaifanya pale ni kazi kubwa sana, yani kubwa, yani kama mtu anaweza kuingia siku moja akafanya wanachokifanya wale jamaa, ndo ata experience yani kitu gani kinafanyika pale, au ukikaa nao kwenye mazoezi utagundua nguvu gani wanaitumia.
Lakini pia MSAMI kazungumzia kuhusu comments mbaya ambazo anazipokea kwenye mitandao ya kijamii kutoka kwa baadhi ya watu, akiwa kama msanii na mtu maarufu, zinamsumbua kwa kiasi gani.
Kitu kikubwa watu ambao wanatakiwa kuelewa, yani mimi moyo wangu nafikiri uko tofauti sana. Mimi siathiriwi na maneno ya watu ambao wananiattack. Naathiriwa sana na vitu vinavyotoka ndani yangu mimi. Siathiriwi na vitu vya nje vinavyoniattack. Vile navichukua kama mawazo na mapokeo ya watu na navifanyia kazi wakati mwingine, lakini haviniumizi na haviwezi kuniumiza. Mimi hata unitukanie matusi kama magorofa, utakuwa unajisumbua, sipasuki wala sitoboki.
Nicheze maenu kidogo msimame, nitikise mabega na chini nchutame, Ninavyo dance wanapenda naweka mikogo.
Refresh.